Shughuli vipi lakini?
Shughuli ziko sawa, tunasukuma sukuma tu.
Ehe.
Naam.
Manake umekuwa na shughuli mikimbio hapa na pale, lakini mambo yana
Mambo yanaendelea vizuri. Naam, kwa mfano kama wiki jana sasa tarehe 21 mpaka tarehe 28 ni wiki ya kusherehekea lugha za Kiafrika. Imeanza rasmi. Kuna kongamano la mtandaoni, nitakualika pale uje upochomoe mambo ili uwasilishe redioni.
Naam. Na wasikilizaji hawaruhusiwi kuhudhuria?
Wanaruhusiwa, nitatuma hiyo linki.
Ah, wanaruhusiwa, tutarusha kwenye mitandao.
Wanaruhusiwa watu wengi sana. Ni mtandaoni tu, mtu yote anaruhusiwa kuja
Na kwa hiyo sherehe zinafanyika wapi?
ni mitandaoni na ni Afrika nzima, ya Afrika nzima.
Mitandaoni. Kwamba lugha
Lugha tunasherehekea lugha za Kiafrika zetu za kwanza, tunazienzi.
Afrika. Sasa mtu anafanya nini? Kwa mfano mimi naweza ingia pale nikazungumza Kiyoruba.
Kwa mfano, kwa sasa unaweza kuanzisha jambo lolote tu la kunini.
Alafu watu wajadili.
Kwa mfano kama mimi nimeanzisha pale kwenye mtandao wangu wa Facebook, nimeanzisha mtu ajitambulishe kwa lugha yake ya kwanza. Na nikaweka pale, nikaweka ile sentensi nikasema, naweza kusoma hapa, naweza kusema unasema kwa mfano, acha nionyeshe mfano tu hapa.
Aha. Ehe. Ni sherehe zinaendelea mpaka tarehe 20.
Mpaka tarehe 28 kamili.
Mitandaoni.
Ziko mitandaoni, kuna makongamano yanafanywa kwenye nchi nyingine na kadhalika.
Lugha za Kiafrika.
Hasa kwa mfano hapa nilisema ili kusherehekea wiki ya lugha za Afrika kuanzia leo, hebu tuanzishe mkururo wa kueleza maelezo haya katika lugha zetu za kwanza. Alafu nikasema unajitambulisha kwa lugha yako ya kwanza. Alafu nikatoa mfano kifungu cha maneno ambacho sasa kila mtu atafsiri. Jina langu ni Hamisi Babusa, mimi napenda lugha za Kiafrika. Lugha yangu ya kwanza ni Kipokomo. Alafu naona watu pale nikaanza na lugha ya Kipokomo pale nikasema jina langu ni Hamisi Babusa. Mimi ni jama lugha ya Afrika. Unajua hiyo lugha wewe?
Oh, kujama.
Lugha yangu ya dura ni Kipokomo.
Kujama ni kupenda.
Kujama ngupenda eh?
Oh.
Alafu kuna
Okuchama eh.
O pia nyinyi mnasema kuchama.
Okuchama. Sasa ja.
bas Alkinga akaja pale akasema, akaweka Kikuyu akasema ninjitaguo kibugi ni nyende thiomi cia mondo mwero njaragia Gigikuyu.
Ndio kibantu hicho. Ehe.
Alafu Musyoka naye akaja Kikamba akasema nye kama sitwa nitawa Musyoka Kitunda ninendete muno Lucas ya Afrika.
Aha. Daktari, lengo ni nini la shughuli kama hizi?
Naam. Lengo unajua,
Maana hii ndio lugha gongana sasa.
tumetoka sana kwenye utamaduni wetu. Tumetoka sana kwenye utamaduni wetu, ndio sababu kuna hiyo kamati ya kuandaa hizi sherehe. Mimi ni mmoja wapo mwanakamati ambaye nawakilisha Kenya. Hiyo kamati ni ya Afrika nzima, na mwenyekiti wa kamati anaitwa Daktari Margaret Nankinga, ni yuko pale Uganda yeye. Alafu hii kamati iko chini ya kitengo cha Akalan
African
Academy, Languages Academy ambayo iko pale AU huko ambako baba alienda kupigania uongozi ule wa kamisheni ile. Sasa huko pale, na ambaye anasimamia kitengo hicho anaitwa Daktari Damfa. Daktari Damfa. Sasa unaona sasa ni kamati ambayo iko
Wa kutoka nchi gani?
ametoka hizi nchi hizi za nino za magharibi mwa Afrika.
Magharibi eh?
Naam. Sasa lengo kuu hasa ni kuenzi lugha zetu. Unajua Waafrika tunajitia tu lugha za kigeni geni.
Ukoloni mambo leo umetuvaa,
Tunasahau tunasahau lugha zetu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na ujue ya kwamba hizi lugha zetu ndizo ambazo zinaweza kuleta maendeleo Afrika.
alivyokuwa anasema Mwalimu Sakwa, unakumbuka?
Tuache kuitwa sijui ati mara bara sijui bara la tatu, third world, sijui mara tunaitwa sijui developing.
Wakosa kabila, wakosa utamaduni.
Kwa nini tuseme developed?
Hata kuna jingine alituita Trump, hatutaki kusema sasa hivi, sio?
Basi hasa
Huyu bwana huyu.
Naam.
tujionee fahari, tujionee fahari lugha zetu.
Muhimu sana.
Tuzionee fahari, yani watu kule ng'ambo wanajisifia lugha zao.
Anakimbia Mwiriti, anavunja rekodi ya mbio za dunia. Hataki kujua, yeye anazungumza Amharic.
Uzungumze kikwenu, wacha kwanza ukizungumza hivyo utawapa nafasi wakalimani.
Wewe tafuta wakalimani huko. Wewe niambie daktari, lugha tuseme tu kama yetu, yangu ya Kikalenjin.
Basi.
Faith Kipyegon amevunja rekodi ya mbio za mita 5000.
Alafu zungumza, ipigie soko lugha yako.
Alafu ukija naanza wewe niambie wangapi?
Wewe usizungumze, usiongee Kiingereza bwana.
Eliud Kipchoge wakati amevunja ile Ineos. Ineos.
Wewe anza kuchapa Kikalenjin.
Wallahi.
Wacha wanahabari wenyewe watafute. Pia unawapa ajira watu wa jamii yako. Unawapa ajira ya Ukalimani.
Ay, ay. Kuliko kwenda kujiaibisha na hicho Kiingereza.
Ukalimani.
Na Kiingereza ambacho wakitafuna tafuna maneno.
Wewe angalia Hellen Obiri.
Tena.
Asante, unanikumbusha kuna rafiki yangu ambaye tukiwa alikimbia under 20 Ndigiti. Wiki ijayo unaweza wachezea. Alijaribu kuongea kikuboronga Kiingereza kikampiga kando, anasema was like a mono badala ya kusema was alone.
Alone. Kwa hiyo tunajiaibisha bwana.
Naam, kweli kabisa.
Kweli ni vazi letu na ni utamaduni wetu ulivyosema, na ndio haya tulikuwa tunayazungumzia hapa. Unakumbuka kwa mfano, achia mbali dini, siasa za Kongo kule, Jamhuri ya Kongo, masuala ya Gaza kule, lakini lugha kwa mfano kule AUC Wafaransa waliamua na lugha yetu, huyu ndiye anayezungumza lugha yetu.
Hebu fikiria. Unaona sasa?
Mwarabu akaona huyu ndiye anayezungumza lugha yetu.
Sasa unaona sasa?
Sio bwana?
Sasa hebu fikiria kama Afrika nzima tulikuwa tunazungumza lugha moja. Hebu fikiria ambalo ni lengo ambalo ni lengo ambalo tayari sasa hivi Jumuiya ya Afrika ishapitisha kwamba nchi zote ambazo ni wanachama wa AU ya kwamba tutumie Kiswahili kama lugha ya mawasiliano mapana.
Inawezekana.
Tayari ishapitishwa hiyo.
Taratibu, usigonge gonge, taratibu.
Ni vizuri msisitizo.
Hii nani Mbaruk na Bilimia ndio huwa wao wanaruhusiwa.
Mimi ni mwalimu bwana.
Lakini
Lazima tunatumia ishara darasani.
Oh, pia unaruhusiwa. Ukiwa darasani unagonga meza.
Unagonga meza, unasimama, unaruka.
ruka.
Unaruka, unapiga unapiga mdingadinga,
Walimu wa kisasa wa CBC.
Unapiga?
unakata kiuno, hata mauno.
Unakata?
Ndio mdinga mdinga.
Dinga dinga.
Mdingadinga ni kwa Kiingereza somersault.
Sasa unaona mtu amejifunza.
Kwa hiyo unachokisema kweli daktari kina maono kwa hakika.
Naam.
Hii lugha ikitumiwa vizuri inatuunganisha.
Sasa tayari Afrika Kusini wanaendeleza hizi
Ukisikia kwa mfano wanasema nchi za SADC mbali na kuunganishwa na kieneo pia lugha.
wana lugha zao. Unaona kule kwa mfano, wacha nikuonyeshe vile lugha zao za Kiafrika wameziendeleza kule Afrika Kusini. Mwanafunzi kwa mfano akienda chuo kikuu anasomea, pengine anataka kuwa wakili ama daktari, lazima ajifunze lugha ya Kiafrika katika ndio ukienda kufanya kazi ukiwa daktari lazima ujifunze lugha ya Kiafrika yao.
Kizulu, sijui Kixhosa.
Ndio sasa ukienda pale ukiwa daktari, wagonjwa wakija uweze kuzungumza. Kwa mfano kama ni Waluya, unazungumza na Kiluya na wao, unaambia unaumwa wapi?
Daktari,
Unasemaje unaumwa wapi kwa Kiluya?
Ulumungwaena.
Ulimwena. Ndio unasikizana vizuri na wateja wako. Na kama hujifunzi hiyo lugha, hutapewa hiyo shahada.
enda Sudan, lazima ujifunze Kiarabu ndio uanze kozi yako.
Hutapewa hiyo shahada. Bas. Bas.
Hapa Kenya ukija lazima ujifunze. By the way, hatuna sio?
Bado hatuja taka tuanzishe
Hapa
Wewe niambie katika vyuo vyetu daktari, katika vyuo vyetu kama wanavyosema wale lazima ukijue Kiarabu, tungekuwa nasema kozi yoyote ile, wewe ni mgeni umekuja lazima ukijue Kiswahili hata kama ni miezi 6.
Kiswahili. Hata acha ni mgeni, hata hao wanafunzi ambao wanaenda
Naam.
Kwamba lazima
vyuoni, kama unasomea kuwa wakili, basi utasomea Kiswahili cha wakili pia uji.
Yaani ndio utasomea uwakili wako, lakini lugha ya Kiswahili
Lakini ujisome, ndio ukienda pale kotini ndio utatumia kile Kiingereza, lakini kukija mteja ambaye anajua tu Kiswahili ama lugha yoyote ya kwanza, yani tayari una
wateja wengi wamepunjwa daktari kwa kutoelewa lugha na mawakili, sio?
kwa sababu ya ni kweli kabisa. Kama wewe ni daktari unaambiwa hasa jifunze ndio uweze kuwasiliana na wateja wako vizuri. Ambazo hilo wazo lishachukuliwa tayari na Afrika Kusini na wanaendelea vizuri sana. Hasa hata sisi tunataka tulibebe.
Unafikiri?
Hasa kwa mfano kama wewe ni mwalimu unajua, kwa mfano wewe ni wakili ama ni mhandisi ambao unajua nitaenda kufanya kazi upande wa kati ya Kenya Central. Tayari lazima sasa ujifunze lugha gani? Kikuyu.
Kikuyu nama.
Kwa mfano ukijua nitaenda kule alikozaliwa Sakwa kufanya kazi na pengine mimi nitakuwa daktari kule, basi wewe inabidi ujifunze lugha gani?
Kule Lodwar. Lodwar lazima ujue Kiturukana.
Hiyo.
Kiturukana.
Kiturukana. Umeelewa sasa?
Unanipeleka Turkana kufanya nini bwana?
Sasa
Na si umesema
Ni
umesema tu
mwenyewe.
mfano tuwe nawe, kwani si nchi?
tunatoa mfano.
Unatoa mfano gani wewe?
Ni nchi ile.
Si ujipeleke huko.
Basi we mturu. Msikilizaji, mambo ndio kama hayo, dakika 20 na ngapi? Hapa ni 24.